Haiti kwa minajili ya kudumisha amani. Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Ukanda wa Pwani Martin Kivuva amewarai Wakenya kuwaombea raia wa nchi ya Haiti na usalama wao. Aidha, Kivuva amewataka viongozi wa kisiasa humu nchini kuepuka siasa mbaya na kuchochea amani miongoni mwa Wakenya.
Mabadilishano haya matakatifu ya ukombozi wetu yatuletee msaada kwa maisha ya hapa duniani na kupatia furaha za milele mwisho wa maisha yetu. Politics and service to community have to work in such a way that there is harmony. But Haiti is a special case where there is a country has collapsed. You know the reasons collapsed. And other countries, not just that. Sudan has his own issues. You've mentioned Israel, you've mentioned Russia and other places. This is about governance. And governance needs people to obey certain laws, but also at the same time, the laws have to be also just laws. So you need to elect leaders. This is now about leadership elections. And you need to elect leaders who are sensitive to what the work is all about. So we must walk the talk of honesty, justice, and we encourage all of us, not just police or anyone, every one of us. When you point five, three fingers are pointing at you, wewe ni mfisadi, mimi ni tatu. So we are saying, gentlemen, gentle ladies, let's work as our laws tell us, as our Bibles tell us, as our Korans tell us.
Habari hiyo ya wito wa amani kwa viongozi wa humu nchini. Mpenzi mtazamaji, niruhusu nichukue mapumziko mafupi, usicheze mbali, tunarejea na taarifa nyingi tu.